Shalom, shalom watu wa Mungu. Leo nataka nikuambie jambo hili. Neema unayohitaji hapa duniani imejificha kwenye uwezekano wako wa kutokubali ovu litawale maisha yako, kutokubali sauti isiyofaa itawale maisha yako. Ni kweli mazingira unayoyapitia ni magumu. Ni kweli watu wanaokutaka usifanikiwe ni wengi. Ni kweli inawezekana ukipiga picha ya mambo mabaya ambayo yamepangwa na adui ni mengi. Changamoto kazini, kwenye biashara, kwenye huduma. Muda mwingine watu wanakukasirisha, watu wananena mabaya juu yako, watu wanatamka mabaya juu yako. Na ukipiga picha, ukiangalia historia yako ya maisha, yani unaona ni kama giza, kwa sababu kule ulikotoka, kile ulichosoma au mazingira ulikotoka, unaona hakuna uwezekano wowote wa kuwa mtu mkuu aliyefanikiwa na ambaye atafika mbali hapa duniani. Lakini leo nina habari njema kwa ajili yako. Neno la leo linatoka Waefeso sura ya 4 mstari wa 29, nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Anasema, neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Anayesikia ni nani? Anayesikia anaweza awe wewe au mwenzako. Kwa neno litakalotoka kinywani mwako liwe ni jema, lisiwe ni ovu. Maneno maovu ni maneno gani? Maneno maovu ni yale yanayotamka kushindwa, kutofanikiwa, kutokuwa mtu mkuu, kuumwa, magonjwa, kukosa kazi, kutokuwa mtu bora na wa thamani hapa duniani. Ni kweli mazingira unayoyaona kwa sasa unahisi kweli ndio uhalisia na picha ya maisha yako. Ni kweli ulikotoka hapafai, kwa sababu uwezekano wa kupiga hatua unaona ni kugumu kwa sababu ya watu, mazingira, vizazi ulivyopitia mpaka leo. Inawezekana kuna mambo ulitamani ungeweza kuyafanya, lakini mpaka leo hakuna neno lililowahi kufanikiwa hapa duniani. Lakini hayo yote Mungu anakuambiaje? Neno litakalotoka kinywani mwako lisiwe ovu. Lisiwe ovu kwa sababu gani? Ukitoa neno ovu halitokufanikisha, litakufelisha zaidi. Halitoleta neema ya Mungu, litaleta mikosi, litaleta balaa, litaleta kushindwa, litaleta kuathiri, si kuathiri tu maisha yako, hadi watu watakao kusikiliza nje. Inawezekana unapita nje unamwambia, oh, hali ngumu ya kimaisha sasa hivi, siwezi nikafanikiwa, mimi ni mtu wa kurogwa kila wakati, mimi ni mtu ambaye siwezi kabisa, uzao wetu hakuna, mtoto wangu hawezi kwa sababu 1, 2, 3. Nataka nikwambie hayo yote yatupilie mbali. Uwezekano wa wewe kuwa mtu mkuu ni wewe leo unapobadili kauli ya mdomo wako, unapobadili maneno ya kinywa chako, unapobadili kauli yako, maisha yako yote yako ndani ya mkono wako, yako ndani ya kinywa chako, yako ndani ya fikra utakazoziamuru leo. Mungu alikuumba akakuweka duniani, ameshamaliza kazi yake. Amekupa kila kitu unachokihitaji. Amekupa utabiri kwenye maandiko matakatifu. Amekupa Roho wake Mtakatifu. Amekupa mafundisho yenye nguvu. Na leo ukiyachukua mafundisho yenye nguvu utakuwa mtu mkuu, lakini ukichukua mafundisho dhaifu utakuwa mtu dhaifu. Ndio maana Petro alipofika kwa Wagalatia akakuta Wagalatia wamechoka, wamekata tamaa, wanalogwa, yaani ni maskini kuliko kawaida. Petro alilia, Petro akahuzunika, Petro akasema, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga? Mimi nilikuja mbele yenu nikajidhihirisha kwa njia ya Kristu, nikatoa mafundisho ya ushindi, mafundisho ya utajiri, mafundisho ya kustawi, mafundisho ya kuwashinda adui. Lakini leo kwa nini mmeathirika hivi? Kwa nini mnateseka hivi? Akasema hivi, mmeteseka bure, mmeugua bure, mnanyanyasika bure, kwa sababu nilileta mafundisho, baadaye ya kutaka kumalizia katika roho, mnataka kuyaweka kwenye mwili. Yaani unaangalia matatizo yako, unahisi ndio matokeo na hatima ya maisha yako.
Unaona kushindwa, kukata tamaa, kutokuwa mtu mkuu, unaona ndo picha halisi ya maisha yako unakoelekea. Chukulia mfano mzuri, watu waliofanikiwa, ukifuatilia historia za maisha yao, wengine hazitamaniki. Leo unaona utukufu wa mtu, leo unaona mafanikio ya mtu, unayatamani kwa udi na uvumba, unaanza kuyaimba na kuyanyenyekea yale mafanikio, lakini wewe hujui, je, kule nyuma ya pazia amepitia mangapi? Ila aliweza kuwa na sauti ya ndani inayomwambia hivi kwamba Mungu wa mbinguni bado yuko upande wangu, Mungu wa mbinguni yupo upande wangu, haijalishi nitapitia magumu mangapi. Ndio maana lazima umrejelee Daudi na awe mfano mzuri kwenye maisha yako. Chukulia mfano za Zaburi zote alizoziimba zile zilikuwa ni katikati ya vita, katikati ya mapambano, katikati ya maumivu, katikati ya kushindwa, katikati ya kukosa mwelekeo, yeye anaona mwelekeo. Katikati ya kukosa njia, yeye anaona njia. Mbele ya Goliati, yeye anaona ushindi. Hebu angalia hicho. Mbele ya Wafilisti, yeye anaona ushindi. Chukulia mfano Gideon, mbele ya Wafilisti, mbele ya Wamidiani anaona ushindi. Na wewe leo mbele ya maadui zako unaona nini? Mbele ya watu wanaokupinga kwenye biashara unaona nini? Mbele ya watu wanaokunenea kushindwa na kutofanikiwa unaona nini? Mbele ya maisha yako miaka kadhaa ijayo, miaka 5, 10, 15, 20, unaona nini? Umejenga picha gani ya maisha yako? Unachotakiwa, kila picha yoyote inayokuzuia usifanikiwe iondoe, ichome moto. Kila picha inayokuona wewe dhaifu, umezaliwa huna kipawa chochote, ichome moto. Na kupa uhakika, kipawa kinatafutwa na kipawa kinatafuta na kitapatikana. Ndio maana Mungu akasema ombeni sana kupata karama za rohoni. Anajua zipo, lakini ukimwomba Mungu anakupa yeyote aombaye. Chochote unachokihitaji ukimwambia Mungu nataka kitu hichi, anakupa, kwa sababu ameshalipia kila kitu gharama. Wewe ni kazi yako kutamka, declaration, kutangaza, kutamka. Ndio maana mimi nakuasa mtu wa Mungu, unayetaka ushindi, unayetaka kibali, unayetaka kufanikiwa, unayetaka kuwa mkuu, usiache kutumia Mithali 18:20-21. Kifo na uzima, kufanikiwa na kufeli kupo kwenye ulimi, na yeyote anayetaka matunda ya mafanikio, matunda ya mdomo wake atayala. Kama leo ukianza kutamka maneno ya kukutamkia ushindi, kukutengenezea njia, kukustawisha, kukutoa chini, kukuweka juu, kukutoa kwenye hali ya kuwa muhitaji, kukuweka kwenye hali ya kuwa mtu mkuu. Ndio maana Mungu alisema hivi kwamba hamtokopa, mtakopesha. Hamtokuwa chini, mtakuwa juu. Hamtokuwa nyuma, hamtakuwa mikia, mtakuwa kichwa. Na wewe leo hayo yote lazima yakuandame katika jina la Yesu Kristo. Be a shining star. Thank you for watching.